Ninayaweza, asema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ndio ujumbe wangu unatoka hapo kwa siku ya leo. Ujumbe wangu unatoka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Nitaanza kwa ushuhuda huu. Unisikilize kwa makini kabla sijaendelea kuhubiri. Nitaanza kwa ushuhuda huu. Unisikilize kwa makini sana. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Kama kuna umakini nahitaji umaki sana. Sawa eh? Ninaanza kwa ushuhuda kwa kupitia kipengele hiki cha neno la Mungu ambao ni ujumbe wa leo ambao Roho Mtakatifu amependa nizungumze na kanisa lake, kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimekosa zana tatu kwa siku ya leo. Nilikuwa nahitaji kupata zana tatu kwa siku ya leo, lakini vile vile nitaomba tu zana tatu kwa watu kidogo. Naomba mwenye hilo linguo lekundu, hilo kidogo litafaa, na nitaomba mwenye nguo nyeupe pia itafaa, nitaomba mwenye nyeusi pia itanifaa. Kama una kitenge cheusi naomba, maana nilikuwa nataka nyenzo za kazi kidogo mara moja, lakini nimezikosa. Naomba kidogo nikuonyeshe mfano kwamba kuna vitu ambavyo nahitaji uvione na uvifahamu. Ninaposema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, kwamba siwezi kufanya lolote bila yeye anitiaye nguvu. Ninaomba leupe, na hapo halijakamilika, lakini nyekundu lingekuwa lekundu sana lingefaa, lakini hivyo hivyo litafaa. Amen. Nataka tuende pamoja. Naanza kushuhudia na wewe unielewe. Sawa eh? Naomba uwe makini kunisikiliza. Napotumia ujumbe huu kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, nina sababu za msingi kwamba siwezi kufanya jambo lolote bila yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote. Naona leo nitatumia hili hapa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mtume anaandika waraka huu kwa Wafilipi, anasema mtayaweza mambo yoyote bila yeye ambaye anaweza kuwatia nguvu. Sikiliza kwa makini, nakuja. Wakati yule bado nipo gizani, yani mganga wa kienyeji. Sikiliza kwa makini sana, mahali hapo ndipo pana nguvu na ndipo naanza kupata ujumbe wa somo lako, na ndipo utapata kuelewa kile nitakachoendelea nacho. Kwamba wakati ule nilipoanza uganga wa kienyeji pale, nilianza kwa kusikia sauti ya yule chifu mganga wa kienyeji ambaye anatoka mkoa wa kwetu kule Katavi na kijijini kwetu ni Mwese. Nilipomsikia ndipo nikaamini maneno ya kinywa chake. Wakati yule ananiambia wewe ni mganga wa kienyeji, nilikuwa bado sina nguvu ya kufanya chochote. Nilikuwa sina nguvu ya kufanya chochote. Nilikuwa siwezi kufanya jambo lolote, maana yeye, mimi nilikuwa bado sijapata ile nguvu ya kutendea kazi. Haleluya. Haleluya. Baada ya kukaa chini, aliponiambia wewe ni mganga, mara ya kwanza nilimkatalia, ya pili nikakubali. Ndipo tulipoanza kwenda kuchukua madawa. Tulipochukua dawa ya kwanza, dawa ya pili tukazitengeneza. Na tulipokuja, we mtoto ulioko huko nyuma tutakosana eh? Nilipokwenda nikakaa kuchukua zile dawa tukazitengeneza kwa mazingira yote, weka vizimba na kadhalika. Baada ya siku moja jioni nikaenda kuzioga mto mkubwa, mto mkubwa, mto mkubwa sana unaitwa Lugonesi kule kwetu Mwese. Nikaenda nikaoga ule mto maji saa 12 jua linapotoka. Nikasema mabaya yote yaende na mto unakoenda, bali mimi nyota yangu ipambazuke, niwe na mafanikio pale pale. Nilipomaliza kutoka mtoni, tayari nilichanjwa dawa, nikazindikwa, nikachanjwa na dawa. Na ilipofika usiku niliota ndoto ya kwanza kwamba tayari ninaanza kutambua madawa, napelekwa, naambiwa mti huu ni dawa, mti ule ni dawa, mti ule ni dawa, mti huu ni dawa, hii utaifanya, utaenda njia panda, Hii utaenda makaburini, utaenda kwenye miti mikubwa. Tayari nimepokea nguvu au uweza unayenipa maelekezo. Nimepokea uweza wa kufanya jambo lolote. Hapo tayari nikaanza kutembea sasa. Ninatembea naenda makaburini usiku kwa sababu ninayo nguvu, tena siogopi kwenda makaburini. Ninaenda njia panda usiku, siogopi tena kwenda njia panda kwa sababu ninayo nguvu. Ninaenda makaburini kwa sababu ninayo nguvu, siogopi tena. Ninaenda mitoni kwa sababu ninayo nguvu, siogopi tena. Kwa sababu gani? Yupo anayeniwezesha ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu yupo anayefanyaje? Anayeniwezesha ndani yangu. Kwa sababu yupo mwezeshaji, sio mimi, bali yupo anayeniwezesha niweze kuyafanya mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Bali nayaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Kule tulikuwa na mavazi ambayo yanaashiria uasilia ama kile unachokifanya. Nilikuwa na vazi jeupe ambalo lenyewe nilikuwa naweza kulivaa ndani. Nataka leo nikuonyeshe kwa vitendo ili uelewe kwamba Mungu alinivua vazi gani. Haleluya. Hili nilikuwa nalivaa rubega kwanza leupe ndani. Tuko pamoja? Navaa rubega hili, nalivaa rubega, naomba lete hilo lingine. Hili nalivaa hivi, sawa eh? Hili ni vazi la kumaanisha kwamba tayari nimevikwa ule uweza, na lile jekundu kwa sababu tayari nilikuwa na ufalme huo wa majini, subiani au makata. Hili jekundu tulikuwa tunaweza kulifunga kama kilemba, nalifunga kilemba hapa kichwani, sawa? Utaelewa tu kwamba huyu jamaa ataweza, alikuwa anafunga ama afungi, leo utaelewa. Funga kilemba hapa, na hii ilikuwa inawakilisha ule ufalme ambaye nilikuwa nautumikia, sawa eh? Nilikuwa navaa kilemba chekundu hapa kichwani kiashiria ule ufalme. Hiki baada ya kuvaa hiki cheupe, basi nilikuwa napitisha kingine cheusi hapa juu, wakiashiria kwamba huu ni ufalme ambaye unaendelea kutawala na ni ufalme wa giza, sawa eh? Unaendelea kufanya kazi na unaashiria hapa tayari nimevikwa nguvu toka pale nilipo siku ya kwanza, nimevikwa nguvu na mavazi yanaashiria kwamba niko kwenye vazi la kichifu au la kitemi upande wa giza, sawa eh? Na hapa tayari nilikuwa na nguvu, napovaa mavazi haya ninaweza kufanya chochote, na wale na zile nguvu zinafanyaje? Zinaweza kutenda chochote nachotaka, iwe mtoni, iwe maji ya panda, iwe makaburini, ninaenda nimevaa hivi. Siwezi kupandisha hao mapepo bila kuwa nimevaa hivi, lazima nivae, na ndipo nitachukua udi nitaanza kuwapandisha. Na hapo ndipo nilikuwa naweza kuyafanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyo nani? Shetani anamtuma roho wake kufanya hayo. Tuko pamoja? Sikiliza, sikiliza kwa makini. Nipo kwenye somo, nipo kwenye somo na naendelea kwenye somo. Mavazi haya tayari yalikuwa yanawakilisha kwamba tayari nimevikwa uwezo. Wakati tunachimba dawa nilikuwa sivai mavazi haya. Tulipotoka mtoni kuoga dawa ya kwanza na kuanza kuambiwa 1 2 3 kwa habari ya madawa, tayari tukabadilishwa na mavazi, nikaanza kuvaa mavazi special kwa ajili ya kazi na kumtambulisha mtu huyu amevikwa uweza fulani. Wengine wanavaga machuma ya maringi ya chuma, wengine shanga nyeupe, wengine nyekundu nyeusi, na wengine zinaitwa simbi, wengine ni simbi nyeupe shingoni, kamba na nyingine na kadhalika, wengine ni machuma ya shaba na kadhalika, kuonyesha uwezo walioingia na kwamba wanatembea sasa katika uwezo fulani. Sasa nikivaa hivi inawakilisha ufalme ule nilikuwa nauwakilisha, na ninaweza kufanya jambo lolote, nikaenda makaburini au nikaenda mtoni. Lakini sasa kupitia nilipomwamini Kristo kwa neno la mchungaji, pale pale tulivua vyote, tukavua mavazi hayo na kuvikwa nguvu mpya na Roho Mtakatifu. Tayari hatufanyi yale tena ya gizani, bali ninatenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mavazi yalibaki kuwa sehemu ya mavazi na kwenda kuteketezwa moto na kuondoka. Haleluya! Vitu vyote viliondoka pale siku ya kwanza, na nilipoviondoa na nikavichoma moto, na nilivikwa uweza kutoka juu. Ule uweza kutoka juu ndio huu ambao katika Wafilipi nasema kwamba sasa kama Mkristo niliyookoka siwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye anitiaye nguvu. Hivyo siwezi kufanya neno lolote pasipo yeye anitiaye nguvu. Yeye Kristo peke yake ndani yangu, yeye Roho Mtakatifu ndani yangu, ambaye ni Mungu ndani yangu. Zamani alikuwa ni shetani ameweka roho yake ndani yangu.
Ili niweze kuyatenda yaliyo mabaya, kuwachanja watu viwembe, kwenda makaburini, kwenda njia panda, kwenda kwenye miti mikubwa. Lakini Kristo Yesu nilipomwamini siku ya kwanza, kama neno la Bwana linavyosema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, bali kila mwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Kwa maana mwana wa Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Na pale nilipoamini tu, Roho Mtakatifu alianza kufanya kazi ndani yangu. Ulipomwamini Yesu, Roho Mtakatifu anatenda kwenye maisha yako. Nazungumza na maisha ya mtu sahihi, na kuna roho inapita ndani ya mtu sahihi. Nataka kuwekwa huru mbali na mateso na vifungo vya adui, mbele na vifungo vya adui. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atagusa maisha yako. Haijalishi wale wamefanya kwenye maisha yako, haijalishi wale wametenda kwenye maisha yako, haijalishi nini wamenena kwenye maisha yako, haijalishi kwenye mizimu ya kwenu walinena nini. Kwa hiyo mwandishi anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo toka hapo nilipomwamini Kristo, tunaweza kutenda katika Mungu na tunawezeshwa na uweza wa Mungu. Mtu aliyemwamini Kristo anawezeshwa kwa uweza wa kimungu kufanya mambo yote yanayostahili: kula chakula, kupata mavazi, kupata magari, kupata watoto wazuri, kupata nyumba, kupata mke, kupata mme. Inawezekana katika yeye aniwetiaye nguvu peke yake. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Anitiaye nguvu. Mitume walifanya kwa sababu yupo anayewatia nguvu. Baba zetu waliotutangulia, kina Adam, kina Ibrahim, kina Yakobo, kina Isaka huko, waliyaweza kwa sababu walikuwa naye anayewatia nguvu. Huwezi kufanya neno lolote bila anakuwa wa kukutia nguvu. Hata kama ni watu, na hata kama ni mahali kama hivi taifa letu tunamhitaji rais. Rais anamhitaji Mungu, na sisi tunamtegemea rais wetu kwamba atupige, atutie nguvu, tuzidi kwenda mbele, atutie nguvu. Wazazi nyumbani wanawatia nguvu watoto, wanazidi kula chakula, wanazidi kusoma shule, wanakuwa. Amen. Kwa sababu anaye nini? Wawezeshaji. Bila muwezeshaji akutiaye nguvu kufanya mapenzi ya Mungu, huwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kila siku utafanya mapenzi yako, kila siku utafanya mapenzi yako, utafanya mapenzi yako kila siku ya Mungu utafanya. Kwa nini? Haujamweka yule anayetutia nguvu, hujamweka kipaumbele kwenye maisha yako. Tutaenda kuliona neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37 na mstari wake wa kwanza. Naomba msomaji mzuri tusomee pale. Taanza kusoma pale kama vile ufunuo aliopewa Ezekieli na Bwana. Bwana alimpa Ezekieli ufunuo mkubwa na akamwambia, je, mwanadamu unaweza kuyafanya haya? Ezekieli alisema unajua Mungu. Lakini Mungu alikuwa ameshasema kwamba Ezekieli unaweza kuyafanya. Kama Ezekieli angepambanua na kusema ndio naweza, basi angeweza kuyafanya kwa uwezo wa kimungu, kwa sababu ndani yake tayari kulikuwa na uwezeshaji. Mungu alikwisha mchagua yeye kama nabii, amemchagua kama nabii wa agano, amemchagua kama nabii wa agano. Na wewe ulioko hapa, Mungu amekuchagua wewe kama nabii wa agano kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kwenye taifa lako, kwenye kanisa lako, mahali popote ulipo, Mungu amekuchagua wewe kama nabii wa agano. Hivyo anapomwambia kwamba je, tutasoma mstari ule wa kwanza kwamba je, ili neno ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Je, mitume waliotutangulia waliyasema haya? Manabii waliowafanyaje? Kwa nguvu zao wenyewe au kwa nguvu za Mungu? Hebu twende tusome katika Ezekieli mstari wa kwanza, huo peke yake utausoma.
Amen.
Twende.
Amen. Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Huyu ni Ezekieli anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho wa Bwana
naye akanichukua katika roho wa Bwana, akamchukua nje katika roho wa Bwana.
ya Bwana, akaniweka chini
Ehe. Akaniweka chini, akampeleka mpaka kwenye bonde hivi.
katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Biblia inasema nalo hilo bonde lilikuwa limejaa mifupa mingi. Endelea.
Akanipitisha karibu nayo,
Jambo la kwanza ni ile ambalo Ezekieli anasema nabii huyu Bwana anamchukua nje katika roho, naye anampeleka mpaka karibu na bonde, nalo bonde limejaa mifupa. Mifupa ni mifupa mikavu. Biblia inasema mstari unaofuata anasema akampitisha karibu. Twende.
akanipitisha karibu nayo pande zote,
Bwana akampitisha karibu na ile mifupa pande zote, ili aishuhudie, ili aishuhudie ile mifupa, ili aishuhudie. Anampitisha ili aishuhudie. Unaiona?
Uishuhudie kwenye ile bonde.
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi
Biblia inasema anatazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, katika lile bonde lile, palikuwa na mifupa mingi.
katika ule uwanda.
Mifupa hiyo ilikuwaje? Mingi.
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Biblia inaweka wazi kwamba ile mifupa nayo ilikuwa ni mikavu sana. Hizi ni sifa. Sikiliza, sifa ya kwanza ni mingi sana, sifa ya pili mikavu sana. Haleluya. Hizo ni sifa katika maandiko au katika neno la Mungu tunapolisoma, kwamba sifa nyingine ni alichukuliwa nje katika roho wa Bwana akapelekwa akapitishwa karibu na ile mifupa, lakini kivumishi kinatuambia kwamba ilikuwa ni mifupa mingi sana, pia ni mikavu sana. Haleluya. Tuendelee.
Akaniambia,
Bwana akamwambia nabii, mwanadamu, niko nasema na mwanadamu sasa hivi, mwanadamu, je,
mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
mifupa hii inaweza ikaishi tena?
Nami
Mifupa hii inaweza ikaishi tena? Nabii anasema twende.
nikajibu,
Nabii akajibu hivi,
E Bwana Mungu, wajua wewe.
Bwana Mungu, unajua wewe, unajua wewe kama inaweza kuishi tena. Unajua wewe kama inaweza ikaishi tena. Nabii huyu anamwambia, naam Bwana, wajua wewe kama inaweza kuishi tena. Tuendelee.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena, Bwana akamwambia tena nabii yule.
toa unabii juu ya mifupa
Bwana akamwambia, toa unabii juu ya mifupa hii hapa.
hii, uiambie, enyi mifupa mikavu,
Tena uiambie hivi, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa
Bwana Mungu aiambia mifupa maneno haya, tazama, nitaweka pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Huo ni unabii. Huo ndio neno la unabii. Bwana anamwambia nabii yule, waambie, itabirie mifupa hiyo, waambie nitatia tena nyama, nitatia ngozi, nitatia pumzi, nanyi mtaishi. Huo ni unabii anapewa nabii huyu. Je, unabii huu unafikiriaje kwenye maisha yako? Unabii huu unautafakarije kwenye maisha yako? Unautafakari vipi bila kuwezeshwa na nguvu za Mungu, bila kuwezeshwa na Bwana mwenyewe? Twende.
Nami nitatia mishipa juu yenu,
Anaambiwa, Bwana anamwambia, nami nitatia mishipa juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu,
nami nitaleta nyama iwe juu yenu tena,
na kuwafunika ngozi,
na kuwafunika ile ngozi,
na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
na kutia pumzi ndani yenu, na nyinyi mtaishi, na ninyi ndiyo mtajua mimi ndimi Bwana.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Hapa nabii Ezekieli anasema akaanza kutoa unabii kama alivyoamriwa. Kanisa la Bwana, je, tunapoamriwa kwa neno la Mungu kutabiri ama kutabiria maisha yetu ama kuzungumza kwa habari ya maombi yetu, mahitaji yetu, tunapoambiwa na Mungu katika neno lake, je, tunayafanya kwa mapenzi ya Mungu? Je, tunafanya sawasawa na maagizo? Je, tunafanya sawasawa na neno? Je, tunafanya sawasawa na unabii? Je, tunafanya sawasawa na wakuu wetu walivyotuamuru? Je, tunafanya sawasawa na madhabahu? Nabii anasema ndipo akatoa unabii sawasawa na lile neno la Bwana. Nabii hakusema neno lake. Nabii hakusema neno la mjomba wake. Nabii hakusema mawazo yake. Nabii hakuleta sheria yake. Nabii hakuleta yani uzuri wake. Nabii alisema sawasawa na neno la nani? La Bwana.
Bwana.
Tutakaposimama kusema sawasawa na neno la Bwana, ndipo tunatambua ule uwezeshaji. Kumbe tuyawezi mambo yote pasipo yeye anitiaye nguvu. Ndipo tunarudi hapa, nabii anaambiwa na Bwana, je, unaweza kuitabiria mifupa hii? Anasema, wajua wewe Bwana. Je, wewe mwanadamu waweza kuitabiria mifupa hii ikarudia na uhai? Anaambiwa mwanadamu. Hiyo ni sifa pia, hiyo ni sifa katika neno hili. Je, ewe mwanadamu waweza kuitabiria mifupa hii ikawa hai tena? Alikuwa anaambiwa hapa nani? Bwana. Bwana alikuwa anajizungumzisha mwenyewe. Je, Bwana alikuwa anazungumzisha mwenyewe? Lakini Bwana anamwambia nabii ni mwanadamu. Nabii wa Agano la Kale Ezekieli alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa kama mimi. Na ndipo anasema itabiria mifupa hii. Je, mwanadamu, hii mifupa Ikawa na uzima tena? Nabii kwa mashaka, sijui na hofu ama ni roho ya unyenyekevu, akasema unajua wewe Bwana, lakini neno hili ni neno la unabii kwa Ezekieli kwa ajili ya kuitabiria mifupa, ambayo ni mambo magumu kwa siku ya leo, ni mambo yaliyo mabaya kwa maisha yako, ni mambo yaliyo mazito kwenye maisha yako. Je, unaonaje kwenye maisha yako yanapofika magumu, yanapofika mambo mabaya? Je, unaona uwezo wa kuitabiria hiyo hali iondoke kwenye maisha yako? Je, unaona kuitabiria hali yako? Je, unaweza kutabiria maisha yako, yale mateso yaondoke kwenye maisha yako, yaondoke kwenye nyumba yako, yaondoke kwenye maisha yako, yaondoke kwenye taifa lako. Yanapokuja mabaya, je, una uwezo wa kutabiria yale mabaya kwa neno la Bwana? Neno la Bwana lipo kama kiongozi, kama kioo kinachomwangalia muoneshaji kwamba hichi ni kitakataka, sasa ninakiondoa, hichi ni kitakataka, ninakiondoa. Neno la Mungu limekuja kama kioo.
Amen.
Nabii anaambiwa, je, unaweza kuitabiria mifupa hii? Hapa ndipo tutaelewa kwamba nabii si kwa uweza wake bali kwa uweza wa Bwana mambo yote yalitendeka kwake. Tuendelee kusoma.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Biblia inasema hata alipokuwa anatoa unabii nabii Ezekieli,
palikuwa na mshindo mkuu,
alipokuwa akiendelea kutoa unabii pakatokea mshindo mkubwa wa kimungu.
na tazama tetemeko la nchi,
Pale pale palitokea vitu vinavyoambatana na ile sauti, ni kwamba palitokea tetemeko la nchi lenye kutikisa tikisa, kuleta uzuri sio ubaya.
na ile mifupa ikasogeleana.
Lile tetemeko lilikuwa ni nguvu za Mungu na zikaanza kusogeleana. Hapo tunajifunza jambo moja tu kabla tujaendelea mbele, kwamba wewe wajibu wako ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tena ni kuomba ukiwa umemtumainia Mungu. Usizifanye akili zako kuwa mbele kwa kila jambo, bali mtumainie Bwana, mtimizie nyapo zako, mtimizie mawazo yako, mtimizie akili zako, na huku ukiamini ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu peke yake.
Amen.
Haleluya. Nabii akasema, akaanza kuitabiria ile mifupa. Baada ya kuanza kuitabiria, nguvu za Mungu zikashuka, kwa sababu nabii yule amekubali utabiri, kwa sababu nabii amekubali kuyafanya mapenzi ya Bwana. Akasema nitafanya sawasawa na neno lako. Ndipo alipoanza kuitabiria ile mifupa mikavu. Biblia inasema kilichoanza kutokea ni sauti ya ngurumo, kama sauti ya radi kubwa. Hiyo ni sauti ya Mungu mwenye uwezo. Anaponguruma Mungu, anapotajwa yeye, anaponguruma yeye, mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, laana haziwezi kukaa, vifungo haviwezi kukaa, roho chafu haziwezi kukaa, mikosi haiwezi kukaa, laana haziwezi kukaa, magonjwa hutoroka, ndoto mbaya hutoroka na kuacha watu huru. Kila hali za kukatishwa tamaa zinaondoka kwenda mbali, kwa sababu yupo ambaye atuwezeshaye kutia nguvu. Tunapoanza kutabiri uweza wake, tunapoanza kutabiri matendo yake makuu, ndipo ile nguvu kutoka juu inaposhuka kutimiza mapenzi ya Bwana.
Amen.
Nabii alipoanza kutabiri, kwa nini nabii alianza kutabiri? Ni kwa sababu nabii lazima atii mamlaka ya kimungu.
Amen.
Anapotii mamlaka ya Mungu, anaruhusu uweza wa Mungu utende kazi kwenye maisha yake.
Amen.
Kanisa litakaporuhusu nguvu za Mungu zitembee kwenye maisha yetu, tutaruhusu baraka za Mungu kutembea kwenye maisha yetu.
Amen.
Tuendelee.
Na ile mifupa ikasogelea,
Ile mifupa iliyokuwa mbali ikaanza kusogeleana, mfupa kwa mfupa ikasogeleana.
mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe
Nabii anasema alipotazama, kumbe akaona mishipa imekuja juu ya ile mifupa.
kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake,
Ghafla akaona na nyama imetokea juu ya ile mifupa.
ngozi ikaifunika juu yake,
Ghafla akaona na ngozi imetokea imefunika juu ya ile mishipa na nyama.
lakini haikuwemo pumzi ndani yake.
Lakini kilikosekana kitu kimoja kinaitwa pumzi. Sema pumzi ilikosekana. Ikikosekana Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, ikikosekana pumzi ya Mungu, sio ya uhai tu ya kupumua leo, kuna pumzi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako iletayo baraka, iletayo ushindi, iletayo amani, iletayo afya, iletayo baraka za kimungu, iletayo utauwa ndani yetu. Ikikosekana kwako, huwezi kufanya lolote.
Amen.
Kwenye ile mifupa mikavu palipokuja mishipa, nyama na ngozi na kadhalika, ilikosekana kitu kimoja, pumzi, uhai. Uhai ulikosekana. Je, tuambie nabii anasemaje?
Ndipo akaniambia,
Ndipo Bwana akamwambia nabii huyu,
tabiri, utabirie upepo,
sasa ninaomba. Maana ya kutabiri ni maana useme, useme kwamba useme unachokihitaji, useme unachotaka, Useme unachokitaka. Ndio maana ya kutabiri, kwamba natabiri maisha yangu unavyoniona mimi, nitakuwa mbonge la mhubiri wa kimataifa, na imeshakuwa na nitahubiri kimataifa na kimataifa, kwamba najitabiria. Ndio nasema sasa, natabiri kwenye maisha yangu. Mimi ni bonge la tajiri na nina kanisa kubwa hadi la ghorofa nitajenga, kwa sababu mimi Roho wa Mungu ananishuhudia na ndio Roho Bwana aniketie ndani yangu awezaye kuniwezesha kutenda haya.
Amen.
Nabii anatabiri. Nabii anatabiri, sio kwamba utabiri ni kitu fulani kigeni sana, ni yale unaweza kuyasema kwamba nasema ije gari, nasema itakuwa na nyumba, nitakuwa na kanisa kubwa lenye watu 10,000, nitakuwa na kanisa kubwa Tanzania, Morogoro la kuigwa, nitakuwa nimesimama Afrika, kanisa lenye mfano wa kuigwa, kwa sababu yupo anayenitia nguvu, anayeniwezesha kuyatenda hayo. Siyawezi kwa akili zangu, hata leo kwa akili zangu nisingeweza, ningekuwa nimekwisha pita, maana yanakuja mengi kama gharika, yanakuja kama mawimbi ya maji, yanakuja kama moto, lakini bado hayajaweza kunigharikisha, kwa sababu yupo ambaye nilimwamini. Nilipovua mavazi yote ya uchawi, nilipovua mavazi yote ya uganga, nilipovua mavazi yote ya kishirikina, ndipo alikuja ndani yangu mmoja mwenye mamlaka na nguvu, akaanzisha maskani ndani yangu, naye anasema maskani yake ni pamoja na watu wake, ni pamoja na watu wake. Hiyo maskani ambayo Bwana ameanzisha ndani yangu inaniwezesha kuyatenda mambo makubwa. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, inawezekana unajiona mdogo mdogo, wewe sio mtu mdogo. Ukiwa naye anayeweza kutuwezesha kuyafanya mambo haya, ni siri iliyopo katika ulimwengu wa roho, nayo nimekuja nikufumbulie. Yupo mwezeshaji, kwa akili zako huwezi. Yupo mmoja anaweza kufungua tumbo lako, fungua maisha yako, fungua biashara yako, fungua kazi yako, fungua amani yako, fungua nyumba yako, kurejesha vipawa, karama, kuinuliwa, kukupa unayohitaji, hata kiwanja cha kwenu mnachokihitaji. Yupo anayeweza, sio mimi wala wewe. Yupo mmoja, ni Baba mwenye enzi na mamlaka yote mbinguni, yawezaye mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yupo mmoja mbinguni anaweza kuyatenda hata leo.
Amen.
Ni manini ambayo yanaweza kushindikana kama nabii huyu alivyotenda na kuyasema?
Amen.
Ni manini yanaweza kushindikana kwako?
Amen.
Ni watoto wako wamekuwa kinyume na wewe, ni kazi yako imekuwa kinyume na wewe, ni rafiki zako wamekugeuka, ni ndugu zako wamekugeuka. Yupo mmoja mtakatifu wa Israeli, yeye ni Baba mwenye enzi, ni Baba mwenye mamlaka. Sikiliza, ninawaonea huruma watu wengi mahali hapa. Wengine wanafanya mizaa mizaa, wengine wanafanya kama tunaigiza igiza hivi, leo sipo, leo sipo, kesho nipo, kama tunaigiza igiza hivi, lakini siku inayokuja utakumbuka maneno haya. Saa inayokuja utakumbuka hiki nisemacho, ninachokisema kinaishi, ninachokisema kinaumbika, ninachokisema kinaishi, ninachokisema kinaumbika, ninachokisema kinaishi, ninachokisema kinaumbika, kwa sababu yupo mmoja ambaye aliniita katika ardhi hii. Ni ardhi yenye ngome, ni ardhi yenye pepo, ni ardhi yenye mamlaka za giza, lakini alinichagua mmoja, hakuna awezaye kuniondoa. Yupo anitiaye nguvu ndani yangu, anipaye ujasiri wa kunena haya na kuyasema haya na kuyatangaza haya hadharani mchana peupe. Zamani nilienda njia panda usiku, niende makaburini usiku, leo ninakuja mbele yako mchana peupe kwa macho na kutangazia yupo mmoja ambaye mwenye nguvu, mwenye mamlaka, awezaye kuinua kazi yake, awezaye kutenda, awezaye kubariki, awezaye kuponya. Ni Baba mmoja mwenye ameketi kwenye kiti cha enzi.
Amen.
Nabii akasema, kaitabiria mifupa, ghafla akaona nyama na mishipa katika neno la unabii. Tunaenda automatically sasa kile kilichotokea pale. Alikuwa anazungumzia unabii katika roho, tunaenda kwa yale yaliyotokea sasa kwa macho akayaona. Twende tu, tuendelee.
Ndipo akaniambia,
Ndipo Bwana akamwambia nabii huyu,
utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo.
tabiria upepo uje. Mwanadamu kawaambia upepo. Kwa nini mwanadamu mpendwa? Kwa nini mwanadamu? Mwanadamu yuko kwenye nyumba ya uchawi, yeye yuko kule analoga. Mwanadamu yuko anaagua, mwanadamu yuko anatanga ya watu uchale, mwanadamu yuko anapandisha pepo. Je, wewe uliyemwamini Roho Mungu wa Baba wa mbinguni, hujapewa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Hujapewa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako awezaye kutenda hayo, awezaye kufanya makuu kuliko hayo? Hayo ni ya kishirikina, lakini umepewa zaidi Roho Mtakatifu. Umepewa Roho Mtakatifu, kipawa cha Baba. Tembea kwa Ujasiri, omba kwa ujasiri, tamka kwa ujasiri, usiogope unayoyaona kwa siku, usiogope unayoyaona mbele yako, usiogope unayoyasikia, usiogope unayoyatazama rafiki yangu, usiogope mama, usiogope baba. Sikiliza nikwambie, hamna awezaye kuua, hamna awezaye kubariki, ni Baba mmoja wa mbinguni awezaye. Hakuna awezaye kuponya mchana wa leo, ni Baba mmoja wa mbinguni awezaye. Anaweza kuponya mchana wa leo. Wametenda mabaya kwenye maisha yako, wamesema mabaya kwenye maisha yako, wamesema kazini kwako, wamekushusha kazini kwako, wamekutamkia laana kwenye maisha yako. Ninaye mmoja ni Baba, anaweza kuyafanya mchana wa leo, anaweza kuyafanya makubwa. Sikiliza mwana wa Mungu, yupo mmoja anaweza kubadilisha historia. Alibadilisha historia yangu. Nilikuwa naitwa mtu mbaya, niliyekula vinyoka, vipanya visivyoona, vimbwa visivyoona, vindege visivyoona, niwe mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini yupo Baba mmoja, yupo mmoja anitiaye nguvu, aniwezeshaye kuyatenda ya leo. Amini tu leo, amini mchana wa leo, utauona majira ya Bwana, utayaona majira ya Bwana, utayaona kwenye maisha yako, utayaona kwenye nyumba yako, utayaona kazini mwako. Yupo mmoja ambaye atakwenda kushangaza watu, maajabu yatatokea kwa ishara zake. Nabii huyu anasema kwa neno la Bwana. Twende, tuendelee.
Amen. Ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne.
Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote. Je, sisi tuliyemwamini Yesu hatuwezi kutabiri pande zote nne za mashariki na kusini na kaskazini zikaleta baraka kwetu? Ikiwa wachawi kwenye nyumba zao za uchawi wanaita mashariki, wanaita magharibi, wanaita kusini, wanaita kaskazini, ili lete kwao mambo fulani fulani. Je, sisi tunashindwa kuyafanya hayo? Haiwezekani na siwezi kushindwa. Kama niliweza kutoka nikaalika katika ulimwengu wa giza kipindi hicho, tena nikiwa natumika na ulimwengu wa giza, na tena nimempata mkubwa kuliko ulimwengu wa giza, siwezi kushindwa kumwita baba yangu, baba yangu mwenye majibu, baba yangu mwenye masikio, baba yangu mwenye nguvu, baba yangu mwenye mamlaka. Anaweza kayatenda mambo makubwa, fumba na kufumbua anaweza kuyatenda, maana yeye ni Mungu wangu na baba yangu. Yeye aliniita kwa siku moja, aliniita nami nikaitika ndani ya siku moja. Sikiliza nikwambie, anaweza kutenda, anaweza kubadilisha sekunde ya masaa, anaweza kubadilisha maisha ya mtu, anaweza kubadilisha roho, anaweza kubadilisha mauti kuwa uzima, anaweza kubadilisha baraka, anaweza kubadilisha laana kuwa baraka. Ni Mungu peke yake mwenye uwezo huo. Anaweza kuondoa magonjwa, anaweza kuondoa nguvu za mapepo. Rama kasi ya kabosa, kuna nguvu zinatembea hapa, rimanda ya bosa hazitaweza kukaa. Kazi zote za shetani malangoni hapa, la papa dia la prokasainda, hazitakaa mapepo, hazitakaa vifungo. Wamekufungia wapi? Wamekufunga wapi? Mapepo wamefunga, wachawi walifunga, walitamka vibaya, waliokuzihiri vibaya, wamekunenea mabaya. Nami ninasema kwa uweza wa Bwana, hakutakaa vifungo mchana wa leo, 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 kama semavyo nabii yule, hakutakaa vifungo mchana wa leo.
Amen.
Kwa neno la Bwana vitakaa, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu vitakaa. Magonjwa yatakaa hapa, hayatakaa magonjwa, laana zitakaa hapa, mateso yatakaa hapa, laana zitakaa hapa, hazina mamlaka hapa, hazina mamlaka, hazina mamlaka.
Amen.
Endelea.
E pumzi,
Akatabiria pumzi, ukawapulizie hawa waliokufa wapate kuishi tena.
ukapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru.
Amina. Nabii kwa neno lake anasema nikatabiri kama alivyoniamuru. Hapo chini unabii unatimia. Nabii akaenda akatabiri kwa neno la Bwana, akasema, mifupa simama upate nguvu. Akatabiri mifupa ikapata nguvu, ikapata nyama, ikapata mishipa. Ilikuwa haina mishipa, ni mikavu kabisa tena sana. Ile ni mifupa ilikuwa mikavu sana, imepecha pecha sana, mafuvu yalikaa tu pale na vidole vimeachana achana. Nabii akaanza kutabiri hapo, mbaba imetosha. Tunitafutie Wafalme sura ya kwanza, nenda sura ya 18. Wafalme wa kwanza sura ya 18, utaenda ukanishikie mstari wa 16 pale tu, nitakuja hapo. Nabii akafika pale akaanza kuitabiria. Biblia inasema nabii akatabiri kama neno la Bwana lilivyosema. Wakati mwingi wapendwa, tumeacha kusema maneno ya Bwana. Tumesema maneno yetu na uzuri wetu. Tumeacha kutangaza uzuri wa Bwana. Tukienda madhabahuni suti yangu, tukienda madhabahuni mke wangu, tukienda madhabahuni nyumba zangu, tukienda madhabahuni magari yangu, tukienda madhabahuni tunakumbuka hata viporo tulivyoacha nyumbani. Sikiliza mchana wa leo, hakuna mchawi wala mganga kwenye nyumba ya uganga anaweza akakaa akakumbuka mambo ya kipumbavu. Anakumbuka leo tumlogeje yule mtu, Kumbuka leo tumfanyieje yule mtu? Ndiye kazi moja iliyompeleka kule njia panda, ndiye kazi moja iliyompeleka kule makaburini. Umekuja kwenye nyumba ya Mungu, tambua kwamba jambo ni moja, unaye Baba wa mbinguni, unaye yeye akutiaye nguvu. Huyawezi mambo yote bila yeye akutiaye nguvu. Ni Roho Mtakatifu ndani yako, ni Baba ndani yako awezaye kukutia nguvu. Fungua masikio yako mchana wa leo. Huwezi kupata fedha bila Mungu, huwezi kupata unayohitaji bila Mungu, huwezi kupata unayohitaji bila Mungu, huwezi kupata afya njema bila Mungu, huwezi kupata amani bila Mungu. Sikiliza nikwambie, nabii akasema kwa neno la Bwana, ile mifupa ambayo ilikuwa ni jeshi kubwa, mifupa iliyokuwa imekauka sana ni masaida, akasema enyi mifupa, na kutabiria sasa, na watabiria enyi mifupa, oh mifupa mwinuke, mifupa mkaishi tena, mifupa mkawe na uhai tena. Ghafla ikaja nyama, ghafla ikaja ngozi, ghafla ikaja pumzi, akaipulizia pumzi, mifupa ikainuka jeshi kubwa. Biblia inasema, mistari inaendelea, likainusha jeshi kubwa lenye uhai linalotembea tena, likainuka kundi kubwa la watu linalotembea tena. Sikiliza mchana wa leo, ipo nguvu ambayo inaweza kutembea ndani yako, kubadilisha balaa kuwa baraka, badilisha laana kuwa baraka, badilisha mikosi kuwa baraka, magonjwa kuwa uzima. Ni ile nguvu kama nabii Ezekieli aliyetabiri kwamba upepo uje, upepo ukaanza kuingia, upepo kaingia, upepo kaingia. Kwa nini? Tunaye Mungu mwenye uweza, tunaye Mungu mwenye mamlaka. Mungu mwenye mamlaka, ukichanganya na akili za kuzaliwa na akili za Roho Mtakatifu ndani yako, lazima tugeuze kijiji kuwa kitu kikubwa, kwa ulimwengu mzima, kwa kijiji kikubwa hivi. Tunaenda katika Wafalme. Fungua Wafalme sura hiyo ya kwanza. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nabii Ezekieli anasema bila we Bwana siwezi. Wajua we Bwana. Bwana anamwambia tabiri sasa. Sema hivi. Je, Bwana akisema tunasema hivyo? Au ni wakati wetu wa kusononeka? Au ni wakati wetu wa kulia? Au ni wakati wetu wa kuyumba? Bwana akisema, Bwana amesema. Tanisomea tena taratibu katika hiyo sura ya 18 mstari huu. Kipindi hiki ni kipindi kilikuwa kibaya cha taifa la Israeli, kipindi ambacho kilikuwa na shida na tabu kwa taifa la Mungu, ambapo watu walikuwa wamegeukia njia zao wenyewe na wamemwacha Mungu. Watu hawakujali madhabahu, watu hawakujali habari za ufalme wa Mungu, wakageukia mabahali na maashtorezi kuyaabudu hayo mamiungu ya kigeni. Sikiliza neno la Bwana linavyosema, twende mstari wa 16 sura ya 18.
Tasoma kwa msaada wa Mungu. 16 mstari wa 18.
Soma katika jina la Yesu.
Neno la Bwana linasema,
Ndiyo,
na ukumbi wa Sabato.
si kweli. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 16. Labda Biblia yako inasema ukumbi wa Sabato. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 16. Tutaendelea mpaka mstari wa
Neno la Bwana linasema,
tutaenda mpaka mstari wa 30 na 40 pale. Yeah.
Ikawa Zimri,
Lakini tutasoma kidogo pale kwa kuendelea taratibu.
Ikawa
Nisomee mstari wa 16 sura ya 18 kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Hicho unachonisomea bado hatujafika. 18 mstari wa 16.
18:16 nitasoma kwa msaada wa Mungu. Neno linasema, basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu.
Basi palikuwa na mtu anaitwa Obadia, naye akaondoka ili aende amuone Ahabu sehemu mahali pengine.
Akamwambia
Ahabu.
Naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya.
Pale palikuwa na watu watatu wanahusishwa katika tukio hili. Obadia anaondoka anaenda kwa Ahabu. Ahabu anaondoka anaenda kumlaki Eliya.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ikawa tu pale Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu akamwambia,
Ahabu akamwambia Eliya,
je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli?
Akamwambia Eliya, je, ni wewe ambaye unataabisha Israeli? Ahabu huyo anamwambia Eliya mkuu, mtu wa Mungu, je, ni wewe ambaye unaitaabisha Israeli? Ni wewe ambaye unataabisha watu wa Mungu? Ni wewe ambaye unaleta tabu?
Ni wewe ambaye unaleta vurugu, ni wewe unaokosesha amani, anamwambia Eliya. Hebu tuendelee.
Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli,
Naye Eliya akajibu hivi, sio mimi niliyowataabisha Israeli,
bali ni wewe
bali ni wewe mwenyewe Ahabu. Umesikia hilo neno? Bali ni wewe Ahabu na nyumba ya baba yako yote inamtaabisha Israeli.
na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana,
Tatizo la mwandishi linalokuja kulitatua kwa Israeli, Eliya anasema tatizo ni mmeacha amri za Bwana. Wewe na nyumba ya baba yako mmeacha amri za baba yako, na ndipo mnaingia kwenye kutaabika.
nawe umewafuata Mabaali.
Tena sio tu kwamba umeacha sheria, bali umeamua kufuata Mungu Baali, umeamua kumfuata na nani tena? Umeamua kumfuata Baali na Ashtorezi, umemfuata na Maashera.
Umeamua kumfuata Baali.
Twende
Basi sasa upeleke watu
hapo. Anamwambia sasa uwapeleke watu waende wapi?
unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli,
Eliya akamwambia, ninaomba sasa Ahabu, nenda unikusanyie watu wa Israeli, wakusanye katika mlima wa Karmeli, wakusanye katika mlima wa Karmeli, yapo yapasayo kuyafanya. Twende baba.
na wale manabii wa Baali
Wale manabii wa Baali nao
450,
450.
na wale manabii wa Ashera
Shika vitu hivyo. Wale manabii wa Baali 400 na ngapi? Na 50.
na 50,
Na wale manabii wa Ashera walikuwa ni 400.
wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli
Hao walikuwa wanakwenda wanakaa mahali pa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, wanakula chakula pale. Yezebeli alikuwa tajiri, anawalisha chakula. Manabii wa Baali wako 450, wapo 400.
50.
Manabii wa Baali hao walikwenda mezani kwa Yezebeli, wanakula chakula, wanakula chakula. Hebu twende baba.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote,
Basi Ahabu akatuma watu kwa Waisraeli wote,
akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
akaenda akasema, piga mbiu, enyi manabii, watu wote wa Israeli, kusanyikeni katika mlima huu wa Karmeli.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
Eliya nabii wa Mungu akaenda akakaribia watu wote, akaanza kusema,
akanena, mtasita sita katikati ya mawazo mawili hata lini?
ninyi watu wa nyumba ya Israeli na ninyi mnayemtumikia Baali, ninyi mtakaa katika hali hiyo, katika nyumba hiyo, mkisitasita na kukaa katika mawazo ya pande mbili, mara leo hivi, mara kesho hivi. Tumjengee Bwana ama Baali ni Mungu? Mungu yu wa Eliya au Mungu wa Mastorezi? Mungu wa Baali au ni Mungu gani? Tumjengee madhabahu. Tuendelee baba.
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Bwana akiwa ndiye Mungu, Eliya akasema kama akiwa ndiye Mungu mfateni.
mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu,
Basi ikiwa Baali ndiye Mungu mfateni.
haya mfuateni, haya mfuateni yeye.
Haya, mfateni. Watu wa kusita sita. Akasema kama ikiwa Bwana ndiye Mungu tumfate, na kama Baali ndiye Mungu basi tumfate huyo. Twende baba.
Wale watu hawakumjibu neno.
Wale watu wakakaa kimya, hawakumjibu neno lolote.
Ndipo Eliya akawaambia watu,
Tunataka tuone, nazungumzia siyawezi mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siwezi kufanya neno lolote bila yeye anitiaye nguvu. Ninaweza kulijenga hema kwa sababu yeye yupo ananitia nguvu. Ninaweza kutoa pesa yangu kwa sababu yupo anayenitia nguvu. Hata nikitoa ile nasema na baadaye nitapata nyingine nitatoa. Hii nitatoa na nitapata nyingine ya kula. Hii nitatoa na ile nitatoa kwa sababu yupo anayenitia nguvu. Nitanunua nguzo, nitaenda nitanunua bati, nitaenda nitanunua na kiti, nitaenda nitanunua na spika kwa sababu yupo anayenitia nguvu.
Amen.
Twende.
Ndipo Eliya akawaambia watu,
Ndipo Eliya akawaambia wale wanadamu, watu,
mimi nimesalia
mimi nimesalia peke yangu.
mimi peke yangu na nabii wa Bwana,
Na ni nabii wa Bwana, mimi nimesalia peke yangu.
lakini manabii wa Baali ni watu 450.
Sikiliza neno hili kutoka kwa nabii Eliya, liweke kwenye ufahamu. Usisome neno kama tu maandiko ya gazeti la Ijumaa na Letera, kama gazeti la Uwazi na kulisoma tu neno la Mungu hivyo. No, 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 no. Soma Biblia, usisome kama magazeti ya udaku udaku na uchochezi. No, no, no. Soma Biblia kama neno linaloishi, linaloweza kuwa ni neno lenye uhai.
Kwamba nabii Eliya anasema wamebaki manabii wa Baali 800 na kitu, lakini yeye amebaki peke yake kama nabii wa Bwana. Hapo ndipo tutajua uwezo wa Mungu unatenda namna gani. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Eliya ni mmoja wa yule mtu aliyosema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Inawezekana mwandishi huyu Paulo alitoa neno hili huku, naweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Twende baba.
Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili.
Eliya akaanza kutoa taratibu za kujenga madhabahu. Akasema sasa ninaomba waambie hao jamaa walio wengi hao, kwanza ni wengi. Wako mia ngapi?
450.
400 na ngapi?
50.
Wenyewe waanze kutoa ng'ombe kwanza wa sadaka. Wengi hao watoe ng'ombe wa sadaka, si wengi? Nasemaga wengi ndio wanaweza kujenga. Leo tutajua hapa hapa wachawi ni nani. Leo tutajua wengi ama wachache, tutajua hapa hapa. Twende baba. Elia akasema hao wengi hao naomba kwanza walete ng'ombe kwanza wa kutoa sadaka, wajenge madhabahu, wamuite Baali.
Ng'ombe wawili.
Twende.
Wao na wajichagulie ng'ombe mmoja,
Wajichagulie ng'ombe kwanza hao.
wamkatekate na kumweka juu ya kuni,
Kata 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 kata. Tena akawarahisisha tena, nyewe mweke juu ya kuni kabisa.
Wasitie moto chini.
Tena msiweke moto. Tunataka tuoneshe ligi, tumjue Mungu wetu anavyotenda. Tujue ni Mungu akina nani mwenye uwezo. Hapo Elia anataka kuonyesha sasa. Anasema muweke afu msiweke moto chini. Twendeni.
Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili
Na mimi pia yule ng'ombe wa pili nitamtengeneza. Nitamweka.
na kumweka juu ya kuni,
Nitamweka na mimi juu ya kuni zangu ya madhabahu yangu ambayo nitaitengeneza.
wala sitatia moto chini.
Na mimi vile vile sitatia moto chini.
Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu.
Sasa hapo ndipo palikutokea patashika nguo kuchanika. Sasa nyie ombeni kwa jina la Mungu wenu tuone.
Nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Nabii huyu anasema mimi nitaomba kwa jina la Bwana. Nyie ombeni kwa Mungu wenu huyo mnayemsema ndiye Mungu na mmemshika mnaishi naye. Twende.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto
Elia akasema na yule Mungu anayejibu kwa moto mtamtambua.
na awe ndiye Mungu.
Na huyo ndiye atakaye Mungu.
Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema,
maneno hayo ni mazuri.
maneno hayo ni mazuri, nabii Elia. Umesema vizuri kwamba ya maneno lazima yatatokea, tutajua kweli kama Mungu wa Baali sio Mungu na wewe Mungu wako ni nani, tutajua leo. Walisema maneno hayo.
Elia akawaambia manabii wa Baali,
Elia akawaambia manabii wa Baali, sikiliza, tuko kwenye mechi mbili uwanjani. Ndio tunataka tujue mechi hii ni akina nani hapa. Twende.
jichagulieni ng'ombe mmoja,
Elia akarudia akasema, ajichagulieni ng'ombe mmoja,
mkamtengeneze kwanza,
nendeni nyie mkamtengeneze kwanza.
maana ninyi ndiyo wengi.
Ninyi ndio wengi. Hivi unanielewa hapo? Nyie ndio wengi, chukueni ng'ombe mmoja mwende mumtengeneze.
Mkaliitie jina la Mungu wenu,
Alafu mkishaenda nendeni mkalitie jina la Mungu. Nendeni muite Baali.
wala msitie moto chini,
Muiteni Baali. Tuone huyo Baali kama atakuja hapo ashuke.
wala msitie moto chini.
Naomba nyie mkalitie jina la moto msiweke.
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza,
Wakachukulia ng'ombe lile, wakampasua pasua kama ilivyo sheria na desturi.
wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri,
Sikiliza hicho. Wakalitia jina la Baali tangu asubuhi mpaka jioni. Wanaita Baali, tusaidie. Baali, tuokoe. Baali, tuwezeshe. Tunayeweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Nabii Elia alijua anayemtumainia ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hawa jamaa wanaanza kumuita Baali kuanzia asubuhi. Haya, twende baba.
wakisema, E Baali, utusikie.
E Baali utusikie.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu,
Biblia inajibu vizuri kwamba hapakuwa na sauti. Pamoja walikuwa wanaita e Baali utusikie, hakuwa na sauti na wasikia.
wala aliyejibu.
Hakuna aliyejibu sawa, nawasaidia, nimewasikia.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya,
Bwana, hebu rudia vizuri hapo. Kuna vitu vitatu ninaviacha hapo.
lakini hapakuwa na sauti
Cha kwanza, hapakuwa na sauti
wala aliyejibu.
wala aliyejibu hakuwepo.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya.
Tendo la tatu ni juu ya ile madhabahu walioijenga ya Baali, wakarukaruka. Wakaanza kurukaruka, wakarukaruka. Kwa nini? Walifanya nini? Twende baba.
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Ikawa wakati ule wa jioni,
Eliya akawafanyia dhihaka,
Elia akawafanyia ziaka.
akasema,
Unajua ziaka? Tutawaona, tutajua. Si mnajidai mnaye Mungu? Tutaona tu.
Tutaona kama mtafika. Yaani hamwezi kufika na popote. Yaani hamfiki popote. Ndivyo Baali alivyo, Mungu Baali alivyo. Na watu wake ndivyo alivyo. Tutaona mtakavyofika, kama mtafika. Yaani kama mtajenga sijui, kama mtakuwa na cha kwenu sijui, kama ninyi kabisa nyie nawajua nyie hamna. Hamna. Yaani wewe upone ugonjwa wako haiwezekani. Yaani haiwezekani. Wewe ndio utakuwa na magari, sijui utakuwa na nyumba. Wewe na nyumba kweli wewe. Twende baba.
Akasema mwiteni kwa sauti kuu,
Elia akawafanyia ziaka akamwambia hebu mwiteni kwa sauti kubwa tusikie, labda atasikia huyo. Ni kiziwi.
maana ni Mungu huyo.
Maana huyo si Mungu. Mwiteni kwa sauti kubwa. Baali! Baali! Ehe.
Labda anazungumza au ana shughuli,
Labda anazungumza na wageni wamekuja nyumbani kwake, au labda ana kazi anaifanya hivi,
au ana safari,
au labda yuko safarini sasa hivi Baali. Hebu mwiteni kwa sauti kubwa, labda atasikia.
au labda amelala.
Labda kalala usingizi. Huyu Mungu hatari. Labda kalala ziaka hizo. Yawezekana kuna watu wanasema namna hiyo.
Sharti aamshwe.
Na wengine kwa ajabu kabisa ni wapendwa wenzako. Na wale wanajiita wacha Mungu wako kama kanisani. Ukisikia mtu anasema namna hiyo bado ni mpagani 100% zote. Maelfu na maelfu. Hebu tuendelee kidogo.
Sharti aamshwe.
Sharti huyu labda amelala, anapaswa aamshwe. Ana usingizi mzito. Amka Baali. Amka Baali. Tunataka tumjue Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Nabii Elia anamtambua Mungu anayemtumikia kwamba anayeweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu ni Mungu wa mbingu na nchi. Akasema sasa hebu tumwamshe, labda ana safari hivi au labda ana kikao na watu anazungumza. Mungu akizungumza na watu wengine. Leo tuko hapa Tanzania. Huyu Mungu mimi ninavyohubiri hapa sasa hivi kuna makanisa maelfu, sio maelfu, mamilioni ya mamilioni ya makanisa yanaendelea kumuita Mungu na anashuka na waponya watu. Na hapa vile vile atashuka waponye watu kama anavyoponya kule. Tuendelee.
Wakapiga kelele,
Walipoona jinsi ya kumwamsha wakasema sasa ngoja wapige kelele.
wakajikatakata kwa visu,
Wakachukua visu wakaona sasa hapana, wakaanza kujikatakata kata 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 na viwembe. Hapo Biblia imesema visu na viwembe imeweka hapo chini na vinyembe pia ikakata, wanajikatakata. Damu zikamwagika mwagika mpaka chini.
visu na nyembe kama ilivyo desturi yao.
Kumbe walikuwa na desturi ya kipagani ya kujikatakata, walikuwa na hasira na tabia chafu, hawakumjua Mungu anayemwabudu mpaka siku hizo kwa sababu ya Baali.
Hata damu
Ukiona mpendwa ameletewa maonyo kisha anaenda kujikatakata, tambua na tabia ya kufa, na hilo ni pepo la kufa liko ndani yake, alijamwacha. Ukiona maonyo yamekuja alafu unatamani kufa, unatamani tutaona, huyo Mungu wako ni Baali na ana majibu mpaka siku ya kufa. Ni moja ya kiburi cha mwanadamu anayeabudu kinyume na mapenzi ya Mungu. Kama una roho wa Mungu, baada ya maonyo tu utatafuta na jawabu. Kwa nini kimetokea? Kwa nini nitaenda? Kwa nini nitatafuta? Wakasema Baali labda amelala, tupige kelele. Wakapiga kelele na kujikatakata ili maumivu yawe mengi na kelele ziwe nyingi. Baali hajaamka, pamoja amejikatakata na damu zimeharibika, lakini kumbe Biblia inasema mwisho ni desturi. Desturi maana yake nini? Ni kitu kinachojirudia kila wakati, kila nyakati. Desturi. Twende baba, tukaone uhondo.
hata damu ikawachuruzika.
Damu zikachuruzika chini.
Ikawa wakati wa adhuhuri,
Hata ungeambiwa na ukavunjika na ukapasuka kama dawa sikio la, kuna methali moja inasema hivi, sikio la kufa alisikii dawa. Wenyewe kule Wakongomani wanasema liwaya, yeah? Anasema litoi ezanga koyoka ezali liwa ya ndambo. Yaani kuto kusikia ni nusu ya kifo. Kuna kusikia ya kawaida unanisikia sasa hivi, lakini kuna ile kusikia ya kutii maelekezo ama amri za Mungu. Watu wengi tumekufa. Ikiwa umekufa katika hali ya kusikia kiroho ama kusikia kutii maagizo, ni ufu. Ukiambiwa fanya hivi, unafanya hivi, we ni ufu. Bali kwa desturi zao walikuwa na mwabudu ni Mungu mfu. Mungu mfu. Twende.
Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita,
Wakati tena wa jioni jioni, kazuri ya zuhuri hivi, kukawa kumepita pita hivi, kukatokea nini baba?
walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni.
Wakatabiri kuanzia asubuhi, wanamuita bahari tusikie, bahari tuponye. Wakati wanaisua sadaka jioni kabisa, bado wanamuita bahari na sadaka zao wanatoa. Kuna wakati unatoa sadaka yako mahali ambapo hapakustahili kutoa, na unakuwa umeziteketeza na hazina majibu mbele za Mungu. Wamesimama toka asubuhi wanatoa na sadaka. Mungu anasikia sadaka na anaipenda na anaijua. Wanatoa na sadaka. Kwa nini? Ni tendo la wapate uwezeshaji, lakini bado hawajaweza. Nikwambie siri hii. Sijawahi kufanya dawa yoyote bila sadaka. Wakati tunahitaji kufanya vitu vikubwa zaidi, tunapeleka sadaka za mbuzi ama kuku. Wakati mwingine tunapeleka fedha hata shilingi 50, shilingi 1, hata shilingi 5. Wakati mwingine tunapeleka mavazi kwa ajili ya sadaka ili kuweza kutimiza maagano ya upande ule au kusimamisha madhabahu izidi kuimarika. Je, madhabahu ya Mungu tusipotoa na kujitoa na kujitoa na kujitoa itasimama? Itasimama? Hawa manabii wa bahari wanajua kutoa. Je, watu wa Mungu wasijue kutoa, sitakuwa hatari? Kwa nini hawa wapagani hao wanatoa? Kwa nini wewe ulishawahi kujiuliza hawa wapagani wanatoa kwa uwezo wa shetani na bado Mungu wao hana majibu, Mungu wao hasikii, lakini wanajitahidi kutoa? Hebu tuendelee.
Walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Walitabiri mpaka wakati wa kutoa sadaka ya jioni, wanatabiri tu.
lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu,
Hapa kutokea sauti hata ya mwanadamu kusema labda ajipenyeze aseme mimi ndiye Mungu, kama yule anayojiita Yesu wa Kenya yule. Yaani mimi ni Yesu wa Tongareni kule Kenya. Hajatokea hata mmoja. Na bora hata yule Yesu wa Tongareni amekubali masharti. Naye akaenda hata chuo cha Biblia sasa kusoma ili amjue hakika mapenzi ya Mungu na wokovu wa Bwana. Sikiliza mpendwa, kuna wakati unaweza ukaomba na kuomba usisikie sauti kwa sababu ya matendo na fikra zako na njia zako, jinsi umeziweka mbele za Bwana, na jinsi vile ambavyo unatembea na Mungu, na jinsi vile ambavyo umemfananisha Mungu na tabia zako. Mungu sio afanani na tabia zako wala na mwenendo wa kwenu wala na kanuni za kwenu. Mungu ni Mungu pekee. Twende.
lakini hapakuwa na sauti wala
Hapakuwa na sauti wala chochote.
aliyejibu wala aliyeangalia.
Hakuna aliyetoa sauti ya kujibu wala aliyekuja na macho kuangalia kinachoendelea. Hakuangalia, hakuwepo. Nani huyo? Bahari. Bahari ni Mungu. Tuendelee kutumikia miungu ya kigeni tuiamini? Tuendelee kusimama na mashaka? Kuwa na mashaka ni kutumikia miungu ya kigeni. Kuwa na hofu ni kuitumikia Mungu ya kigeni. Kuwa na mashaka ni kuitumikia Mungu ya kipagani, ya kigeni. Mungu wako unayemtumainia ndiye Mungu anayekuwezesha katika yote, akutiaye nguvu. Kama unamwamini Mungu anayeishi na kutawala, haipaswi kuwa na mashaka na hofu kupita kawaida ya mwanadamu. Twende.
Kisha Eliya akawaambia watu wote wote,
Eliya akawaambia watu wote. Alisema kwa nusu, wale wa bahari na wale wa Israeli, aliambia wote. Ehe.
nikaribieni mimi.
Sasa mnisogelee mimi wakati huu.
Watu wote
Eliya akuchagua upande, nyewe wa bahari mmeshindwa, kaeni hapo, Mungu wenu hajasikia. Sasa naomba nyinyi wote aya mnisogelee. Wakati huu watu wote wakamkaribia.
wakamkaribia. Akaitengeneza
Huyu ni nabii wa Bwana. Watu wote wakamkaribia na akafanyaje?
madhabahu ya Bwana.
Kitu cha kwanza alichokifanya nabii Eliya alichokifanya ni kwanza kuijenga madhabahu ya Bwana ili apate majibu. Hivi unaelewa hichi? Hawa wenyewe wamesimama kwenye madhabahu ya Baali. Biblia ikutuambia walijenga jengaje, lakini wanamtolea Baali. Eliya alichokifanya kitu cha kwanza kwa Mungu wake, muumba wake, akaanza kuijenga madhabahu. Madhabahu ni kitu cha muhimu kwenye maisha yako.
Amen.
Lazima uiheshimu madhabahu. Heshimu kitu kinaitwa madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ni watumishi wote wa Mungu wanayetumika katika roho na kweli. Na madhabahu ya shetani ni pamoja na waganga wa kienyeji, babu wa mila na wote wanaotumika upande wa giza ni watumishi wa shetani. Twende baba.
Eliya akatoa mawe 12.
Eliya kwa ishara akachukua kabila zake 12, anaanza ujenzi wa madhabahu. Eliya anachukua mawe 12 kuashiria anataka kuwaingiza makabila 12 ya Israeli yasiwe nje, Yote yawe katika baraka za kujenga madhabahu. Kwa nini akuchukua jiwe moja? Makabila 12, mitume 12 wa Bwana Yesu. Yesu anapanda mlimani maombi makali, anashuka anachagua mitume 12. Nini nazungumzia? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Eliya haongozwi kwa mwili. Eliya haongozwi kwa maongozi ya elimu ya shuleni darasani, bali anaongozwa kwa kanuni ya kimbingu. Amekubali kanuni za kiroho, anaanza kujenga madhabahu, anachukua mawe 12 kama nguzo ama ishara ya makabila 12 ya taifa la Israeli, kwamba yaingie kujenga nyumba ya Bwana.
Kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo,
Kwa kabila za wana wa Yakobo. Wana wa Yakobo ndio kabila 12 za Israeli zilizokuwa huko Misri na kutoka.
aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa,
Eliya alipojiliwa na neno la Bwana na kuambiwa,
jina lako litakuwa Israeli.
yeye Yakobo aliambiwa jina lako itakuwa Israeli, sio Yakobo tena. Eliya anafanya hivyo. Anaanza kufanya hivyo kwa neno la Bwana.
Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana.
Ili tuendelee kumwona Mungu akijibu kwenye maisha yetu ni pale tunaposimama kujenga madhabahu kwa vile ambavyo tumebarikiwa navyo wenyewe.
Amen.
Tuko pamoja? Eliya anatua mawe katika kabila la wana wa Yakobo 12. Kwa nini hakwenda nje ya taifa, aende Misri, aende na kule kwingine achukue mawe yaje aanze kujenga? Naonyesha ishara hizo. Anaonyesha ishara ya kujenga madhabahu. Kwa nini madhabahu? Madhabahu ina nguvu. Madhabahu inatenda, madhabahu inazungumza, madhabahu inaponya. Twende.
Akafanya mfereji
Pale alipoanza kujenga madhabahu akafanya mfereji wa maji.
kama wa vipimo viwili vya mbegu
Vipimo viwili kama vya mbegu, tunazungumzia kama vile kikombe cha lita, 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 lita vile. Twende.
ukizunguka madhabahu.
Ukazunguka ile madhabahu ile.
Kisha akazipanga zile kuni,
Akapanga kuni zake pale juu ya madhabahu.
akamkata yule ng'ombe vipande vipande,
Akamchukua yule ng'ombe akamkatakata vipande kama ilivyo desturi.
akaviweka juu ya kuni.
Akaviweka zake juu ya kuni.
Akasema, jazeni mapipa 4 maji,
Akasema sasa nataka niwaonyeshe huyu Mungu ninayemwabudu mimi, anitiaye nguvu ninayoyafanya na ninayoyatenda, yajazeni mapipa maji.
mkayamwage juu ya sadaka
Sasa nendeni myamwage juu ya ile sadaka ambayo tumeiweka ya ng'ombe ya kuteketezwa.
ya kuteketezwa
Nendeni mwage maji pale.
na juu ya kuni.
Hivi mpendo, unanielewa ninachokisema? Wenyewe akwambia waweke maji, walikuwa ni pakavu na kuni na kila kitu. Lakini hapa tunaambiwa Elia anawaambia nyinyi ile sadaka yangu tieni na mapipa ya maji, ili kutaka kuonyesha ukuu na uweza aliyenao Mungu wetu sisi tuliamini.
Akasema, fanyeni mara ya pili.
Fanyeni mara ya pili tena.
Wakafanya mara ya pili.
Wakafanya vile vile.
Akasema, fanyeni mara ya tatu.
Fanya mara ya tatu.
Wakafanya mara ya tatu.
Wakatia maji vile vile.
Yale maji yakaizunguka madhabahu,
Yakajaa yakazunguka hapo madhabahu yote na zile kuni na kila kitu ikajaa maji.
akaujaza mfereji maji.
Jaza na ule mfereji maji.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Ilipokuwa tu wakati wa kutoa ile sadaka ya jioni,
Eliya nabii akakaribia,
Nabii Eliya akasogelea madhabahu.
akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
Akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo wewe ndiye Mungu katika Israeli yote, ya kuwa mimi ndiye mtumishi wako,
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
na ya kuwa mimi nimefanya mambo yote hayo kwa neno lako. Sikiliza. Sikiliza. Nabii huyu kwa neno la Bwana aliweza kuyafanya mambo yote yale makuu. Biblia inamalizia pale chini, malizia.
Unisikie e Bwana,
Unisikie e Bwana.
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana,
Unisikie. Bwana, ninaomba unisikie ili hawa watu wajue kusudi la haya nayoyasema.
kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu,
Wewe Bwana ndiwe Mungu
na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
na ndiwe uliyewageuza mioyo yao wakurejee wewe.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka
Ndipo Biblia inasema moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza ile sadaka ya kuteketezwa, kuni zote, mawe yote, mavumbi yote, maji yote yakakaushwa, yaliyokuwa katika ule mfereji yakakaushwa, na watu wote wakaanguka paa, wakasema, Bwana ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu.
ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, mkamateni hao manabii wa Baali, asiondoke hata mmoja.
Eliya akawaambia, mkamateni hao manabii wa uongo, wasiondoke hata mmoja.
Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Nao akawakamata. Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko, akawaua huko. Sikiliza nikwambie, Bwana ndiye Mungu anayeishi na kutawala. Mapepo hayawezi kukaa, majini hayawezi kukaa, laana haziwezi kukaa, uchawi hauwezi kukaa, waliokuloga njia panda hawezi kusimama na kustahimili, waliokunenea mabaya hawawezi kustahimili msiki wa Bwana.
Amen.
Mzigo wa Bwana ni mzito na mkono wa Bwana ni mzito juu yao. Mchana wa leo tunapoenda kuomba, mkono wa Bwana utakuwa mzito juu ya watu wote. Utalamba vifungo. Aliyekamata haki yako, aliyekamata hatima yako, Bwana ataenda kumramba leo kwa moto wa Bwana. Bwana asema kama alivyoshuka kuilamba ile sadaka, kuyalamba na yale maji, ndivyo atakavyolamba maadui zako, ndivyo atakavyolamba wale maashera, ndivyo atakavyolamba wale maadui ambao wamesimama juu yako, wamesimama juu ya madhabahu yako, wamesimama juu ya huduma yako, wamesimama juu ya afya yako. Simama juu kwa miguu yako miwili. Sikiliza nikwambie, baada ya kuweka yale maji, alitaka kudhihirisha Mungu wa Israeli na Mungu wa mabahari ni nani Mungu. Eliya alimtambulisha Mungu. Nataka nimtambulishe Mungu Baba wa mbinguni kwenye maisha yako leo. Nataka nikutambulishie Baba leo. Nataka nimtambulishe Baba leo kwako kupitia Kristo Yesu. Alitambulisha Kalvari msalabani. Nataka nikwambie leo jioni ya mchana wa leo, yuko Mungu ambaye hawezi kusimama na kujifananishwa na kufananishwa na manabii wa Baali na kufananishwa na roho za kipagani na roho za mabahali. Hawezi kuchangamana nao. Yeye ni Mungu ajibuye kwa moto. Hata leo anajibu hapa kwa moto, anaenda kujibu kwa moto, anaenda kujibu kwa moto. Yawezekana ni nani atasimama kuijenga madhabahu? Wewe simama pamoja na madhabahu, simama pamoja na mtumishi wa Mungu kuijenga madhabahu ya Mungu. Utamwona Mungu kwa uzazi wako, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Maashera watapigwa, maadui watapigwa, walazima wakapigwe, wanaokuzihaki watapigwa, wanayokudharau watapigwa. Nataka nikwambie leo, simama imara. Nimekuja nikwambie, yupo anayenitia nguvu kuyafanya mambo yote makubwa, kuyafanya mambo makubwa. Yupo anitiaye nguvu, yupo anitiaye nguvu, yupo anitiaye nguvu. Pasipo yeye siwezi. Yupo anitiaye nguvu, ndiye awezaye kutia nguvu. Amini mchana wa leo, wamesema mangapi, wamefanya mangapi. Nyumba yako imedharauliwa, nyumba yako imezuiliwa, ndoa yako imekamatwa. Limakayatarabosa. Yupo Mungu ambaye aliyetembea na nabii Eliya, yupo anayetembea sasa, anayetembea sasa kwa mamlaka na kwa uweza. Yesu yuko mahali hapa. Yesu anadhariti yuko hapa. Yesu yuko hapa sasa, yupo hapa sasa kuweza kujibu kwa moto, kuweza kujibu kwa moto. Damu yake ilimwagika msalabani, iliyojibu kwa moto. Ipo damu moja ya Yesu inaenda kukata kamba mahali hapa. Naona mateso, naona vifungo, lakini yupo mmoja mchana wa leo anaenda kufungua hivyo vifungo, anaenda kukata hivyo vifungo. Nataka uchukue dakika chache kwenda kumuita Bwana kabla sijaenda kuomba na wale wenye shida. Nataka umuite Bwana pale ulipo. Nataka umuite Bwana, mwambie Bwana, ninakuita leo, ninakuita leo kwa ajili ya madhabahu yangu, nakuita leo kwa ajili ya kanisa langu, nakuita leo kwa ajili ya maisha yangu, nakuita leo kwa ajili ya watoto wangu, nakuita leo kwa ajili ya maisha yangu, nakuita leo kwa ajili yangu mwenyewe. Hebu twende mbele za Bwana, nenda ukamwite Bwana, mwambie Bwana kama ulivyoshuka kipindi kile cha Eliya, ushuke kwetu leo, kama ulivyoshuka pale kaburini mwa Lazaro, ushuke leo Bwana, ukatende mambo makubwa kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana, Shuke ukatende mambo makubwa, ukatende kwa uwezo wako, ukatende kwenye madhabahu yangu, ukatende kwa habari ya kanisa, ukatende e Bwana. Tazama tunayoyapitia, tazama tunayoyapitia kama kanisa lako. Naomba Bwana ukasimame, wewe ujibuye kwa moto, ukajibu kwa moto. Oria masaika ndalamoria, wale manabii wa Baali wakaangushwe mbali, wakateketee mbali, mapepo yakapigwe, magonjwa yakatoweke, kila nuksi zikatoweke, remala zikatoweke. Hebu nataka uombe mbele za Bwana. Basiki rindorobo shakata rendo rabababa rikaseke yandorobo sha rimakoria basai kandorobo shiki. Peleka mikono yako juu. Rima yanda rabababa saka lebo hantarabai kandorobo sha rimo koriandorobo shiki yandorobo saika laporaido saindorobo koria mandorobo saika, katika jina la Yesu Kristo. Baba ujibuye kwa moto, nimekuja mahali hapa tena, nimekuja kudhihirisha uweza wako katikati ya watoto hawa. Nimekuja Bwana kuwatambulisha uweza wako na nguvu zako, jinsi unavyotenda na kujibu kwa moto. Baba mwema, Mungu mwenye nguvu, kuna mambo katikati ya watoto wako hao yale hayaendi Bwana, kuna mambo ambayo hayajulikani kwao, kuna mambo magumu kwao, wengine wamekataliwa kwao, wengine wamedharauliwa kwao, wengine wametendewa mabaya kwao. Baba mwema, Baba mwenye nguvu, ninakuita majira haya Bwana, ninapoenda kukuabudu e Bwana, ninaomba Baba usisite kushuka kwao, ninaomba ushuke kwao Baba wa milele, ushuke kwao Baba wa huruma, ushuke kwao Baba wa huruma, ushuke kwao Baba wa upendo, ushuke kwao katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako, inua mikono yako juu sana. Wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaponya, wewe unagusa, wewe una nguvu, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe unaweza, wewe unaponya, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, unaweza wewe Baba wa mbinguni, wewe unaponya Baba wa mbinguni, wewe wabariki Bariki, wewe unasaidia, wewe unaponya, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe wanijua ninavyokupenda, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe tunakuabudu, wewe tuko mbele zako, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Simama wewe Bwana, simama leo Baba, simama wewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama wewe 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 Bwana, utuinue tena leo. Simama wewe Bwana, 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 uyaguse maombi yetu. Simama wewe Bwana, simama wewe Baba, simama wewe Bwana, simama leo Bwana, simama wewe Bwana, simama leo Bwana, simama leo Bwana, simama wewe Baba, simama wewe Bwana, simama leo Bwana, simama wewe Bwana. Mwambie Baba, simama wewe leo, simama kwenye maisha yangu, simama kwenye wokovu wangu. Mwambie simama Yesu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuomba Baba usimame wewe sasa katikati ya kusanyiko hili. Ninakuomba Baba usimame wewe, uponye wewe, uinue wewe, ufungue wewe, ubariki.
Bwana, tunakuhitaji wewe.
Simama wewe Yesu, simama wewe Yesu, simama wewe Bwana, simama wewe Baba, simama wewe Yesu, simama wewe Baba.
Bwana, sisi watoto wako Baba, mbele zako Bwana, kusanyiko lako Bwana, madhabahu hii Mfalme wa Bwana, simama nasi mahali hapa
Endelea kumwazimisha Mungu, mwambie simama Bwana kwenye hitaji langu.
nasi mahali hapa,
Simama wewe Yesu, simama Baba.
simama nasi mahali hapa, simama nasi Bwana,
Machozi ya watoto wako Baba yaangalie.
simama mahali hapa Mungu wetu Yesu, tunakuhitaji wewe
Simama Baba, wasaidie, wasaidie, waponye Bwana.
mwenyewe Bwana, ukaonekane.
Simama Yesu, simama Yesu.
Simama mwenyewe Bwana, ukajidhihirishe. Simama mwenyewe Baba, ukaonekane.
Napoualika moto wako juu yao, na ualika moto wako juu yao, na ualika moto wako juu yao, ule moto ulioshuka kipindi cha Eliya, ninaualika ushuke hasara maikandorobosha, ushuke sasa kwao, kazi za shetani kutawanyika, mapepo Magonjwa kuacha, oya mashandarabosha, katika jina la Yesu Kristo ninasogea na watoto wako Yesu.
Onekana kama Mungu wa Eliya Baba, onekana Mungu kila aina ya kupotea, kila aina ya manunguniko Bwana, Yesu Bwana, onekana mahali hapa Yesu, onekana madhabahu onekana hicho madhabahu yako Yesu, Onekana madhabahu yako Bwana, ito madhabahu yako Bwana, tujalie Bwana,
Baba, ninawasogeza mbele zako, ninaomba neema yako Yesu ikawavushe rimasaida.
sema nasi sema nasi sema na kinywa cha
Kazi za shetani toka, toka kwa jina la Yesu, toka rimasaida, toka kila mifungo, toka roho za mateso, toka nguvu za giza, toka roho za mateso na maonezi, na achilia moto wa Bwana, moto katika jina la Yesu, moto wa kuteketeza, moto wa kuangamiza, moto kwa jina la Yesu.
sema nao Bwana, Bwana, tunakuhitaji wewe Yesu, tunakuhitaji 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 Baba, onekana katika onekana katika kanisa lako, katika madhabahu hii Bwana, madhabahu inaonena, madhabahu inaonena, madhabahu inaonena Bwana, onekana mahali hapa Yesu, onekana mahali hapa Mfalme, nena kila neno kila neno shikilia
Toka kila kizuizi, toka kazi ya shetani, madhabahu za bahari, madhabahu za toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, waachie leo, toka madhabahu za adui, toka madhabahu, na achilia moto ushuke kuteketeza, na mimi na moto ushuke kuteketeza madhabahu zilizo kinyume kwa jina la Yesu. Achilia moto, toka madhabahu za adui, toka madhabahu za adui, hazina mamlaka, na iachilia moto, moto kama moto wa Elia, teketeza kamba, ukateketeze kazi zote za adui kwa jina la Yesu Kristo.
Onekana ito madhabahu yako, onekana ito
Toka kwa jina la Yesu, kazi zote za adui, toka vifungo vya giza, toka imasaida, na achilia moto, na mimi na moto, ule moto wa Bwana, moto teketeza kwa jina la Yesu, na mimi na moto kwa jina la Yesu.
tazama
Toka shetani, toka mapepo, toka kila roho, achia maisha yao, achia afya yake kwa jina la Yesu. Natamka moto nikayabaza indayabakoya, natamka moto kila ufalme, toka, achia moto wa Bwana uteketeza madhabahu za adui, toka, mwachie huru mtoto wa Mungu, mapepo hauna mamlaka, moto wa Bwana umeshuka, toka, mwachie, toka, mwachie shetani, huna mamlaka juu ya mtoto wa Mungu, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, na mimi na moto, madhabahu, roho za mateso, roho za maonezi, roho za maonezi, roho za mateso, toka nje, toka nje, moto wa Bwana, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka nje, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu za mateso toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za mateso toka kwa jina la Yesu. Roho za mateso toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ona mamlaka, natamka moto, moto wa Bwana, mapepo mtakaa repo sekete ya boss, moto wa Bwana na kutambulisha Bwana kwa watu wako hawa, ujulikane upo katika jina la Yesu. Kila roho ya mateso, roho za giza, roho za kipepo, toka hapa, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana hautakaa hapo, majini hamtakaa. Roho za magonjwa, ndoto mbaya, haya chomoka, chomoka mara moja, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, mwachie mara moja. Moto wa Bwana hautakaa hapo, toka mwachie kwa jina la Yesu. Na mimi na moto, teketeza, haribu kazi zao, mapepo yao, miungu yao, toka ondoka, roho zao, toka ondoka, toka ondoka, laana zao, toka ondoka, toka ondoka, kila matamko, kila laana, kila tamko, toka kwa jina la Yesu. Nameleka moto wa kuteketeza na ajili ya moto wa kuangamiza kila madhabahu, kila madhabahu iliyosimama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuangamiza leo. Una mamlaka hapa, una mamlaka hapa. Na mimi na moto, kila roho haitokani na Bwana, na achilia moto ulioshuka kwa madhabahu ya bahari, teketeza, toka korapakata yaseke randosha malabota daisa rekozanda ya bosa, katika jina la Yesu natamka moto kila madhabahu, kila madhabahu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Madhabahu za kipepo, toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Una mamlaka katika jina la Yesu. Wanabariki aliye hai, sogeza hapa mbele huyo mtu, sogeza hapa. Uombe na kuombea wote, unawaombea wale wanaochukua damu katika Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila ufalme wa giza, ufalme wa mapepo, roho za mizimu, kila roho za kichawi, roho za kishirikina, roho za kipepo, ushirikina na uganga, roho za mizimu, haya mwachie huru mtoto wa Mungu, haya mwachie huru mtoto wa Mungu, toka, mwachie, mwachie vifungo hivyo kwa jina la Yesu, mwachie huru. Shetani una mamlaka kwa jina la Yesu, una mamlaka, toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka, mwachie, napeleka moto na mimi na moto hiyo vifungo, roho za kichawi, majenti na mawakala waliosimama kuzimu kuleta mateso juu ya watoto hao, leta mateso, leta mateso, roho shaka ya manta, shika vizuri, roho ya kichawi, mapepo ya kichawi, kamata hivi, kumbatia hivi, naomba mshike kwa nguvu katika jina la Yesu. Roho za mateso nazotaka kuharibu maisha yake, haya mara moja, haya mwachie mara moja kwa jina la Yesu. Naomba mkumbatie katika jina la Yesu. Haya, haya, unasubiri nini? Moto wa Bwana ndio huo. Enyi madhabahu, madhabahu za mateso, roho za mateso, haya mwachie binti huyu, huyu ni mali ya Bwana. Moto uko juu yako, moto unateketeza madhabahu za Baali, unateketeza ile sadaka na kuni. Moto wa Yesu uko juu yako, moto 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 uko juu yako. Haya, mwachie huru moto wa Bwana, toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na umimina moto wa Bwana, madhabahu ya Bwana iko juu yako, moto wa Bwana uko juu yako. Wewe ni nani hapa? Hauna mamlaka hapa. Kila roho za uchawi, roho za mateso, mliowafunga watoto wa Mungu, mmefunga maisha yao, toka mara moja, toka na tabia zako, toka na nguvu zako, toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Aya, out, mwachie huru, ewe jini, ewe pepo, pepo la mauti, pepo la mateso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sogeze vizuri huyu. Unapomshika, naomba mtu mwanamke amshike kwa nyuma, amshike huyu mtu. Shikora masiki. Shike hapo, mkemea hilo pepo, mrudishe kule, mshike kwa nguvu hivi, katika jina la Yesu. Shike hapo, shike. Unasubiri nini hapo? Kila kilichomezwa, kila kilichoingia tumboni, kila kilichoingia, iwe ni mairizi, iwe ni madawa yao, iwe ni kwa ndoto, vyakula vya kichawi, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka, toka ondoka. Moto kwa juu yako, moto kwa juu yako, moto ukulambe, toka mwachie, toka we chini, toka jini la mauti, toka roho ya uchawi, toka kila nguvu, toka ondoka, pepo la uzihiri, pepo la uchawi, mila na desturi mbaya, kuwazuilisha vikao. Ewe shetani uliyeleta roho yako humu, chomoka hapa. We pepo, chomoka hapa, chomoka kwa jina la Yesu. Na kutangazia moto, na kutangazia moto, na kutangazia moto, na mimi na moto, na mimi na moto, na mimi na moto. Hautaendelea kumtesa.
Ewe roho ya uchungu, tunakuamuru utoke na umoto kwa jina la Yesu.
Ulikuja nani wewe? Wewe unaitwa nani? Maria. Maria, katika jina la Yesu Kristo, vifungo vya kukamatiliwa kwenye madhabahu za kichawi, kwenye madhabahu za kishirikina, madhabahu za kipepo, madhabahu za kipepo, chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka mara moja, chomoka mara moja. Madhabahu za kichawi kwenye uganga wa kwao, mizimu ya kwao, ninamchomoa Maria kwa jina la Yesu na jina lake, namtoa Maria na jina mliolifunga, namtoa Maria kwenye vifungo hivyo, kwenye maagano ya kichawi, maagano ya ushirikina, kuharibiwa maisha yake, na ivunja hiyo roho. Toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, funguka na mwachie huru. Maria sio mali yako, Maria sio mali yako, Maria sio mali yako, Maria sio mali yako, Maria sio mali yako. Maria ni mali ya Bwana. Maria sio mali yako. Maria ni mali ya Bwana. Toka mwachie Maria, toka mwachie Maria, toka mwachie Maria, toka mwachie Maria. Moto unawachoma, moto wa Bwana ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto unawachoma, moto unawachoma.
Kwa jina la Yesu, kila mlichokusudia, kila mlichopanga, kila mlichokusudia kwenda kuangamiza, kwenda kuleta mateso, kuleta uharibifu, leo uharibifu wenu leo ni mwisho, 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 mwisho wa mateso, mwisho wa maonezi, kwa jina la Yesu naivunja nguvu yako,
Tunalegeza hizo kamba, hazina mamlaka kwa jina la Yesu.
vifungo vyako navivunja katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amani yako Yesu.
Naivunja hiyo madhabahu na seta kwa moto.
Baba, akapea amani
Toka, mwachie, achia maisha yake, achia afya yake, achia amani yake, achia moyo wake, achia wokovu wake. Toka, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shikarama koria mantorobo shekerantorobo. Huyu anaitwa nani? Lima ya kata ya bosha Riko taika sando mando Jesus. Beatrice namuita kwa jina la Yesu. Namuita Beatrice kwa jina la Yesu. Kila roho ya mateso, pepo iliyofunga moyo, pepo iletao mateso, uliyefunga kwenye moyo wake, uliyefunga kwenye moyo wake, uliyeshika koilo, we jini uliyekaa kwenye koilo, uliyekaa kwenye koilo, pepo wa hasira na dharau, toka hapo, ondoka. Roho ya mauti toka nje, mauti toka nje, pepo la mauti toka nje, moto kwa juu yako, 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 toka hapo ulipokaa, toka kwenye koilo, kwenye koilo shika, naachilia moto, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu. Wewe jini umekaa kwenye koilo, umekaa kwenye koilo, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto kwenye koilo lilokaa, na mimina moto, na mimina moto, na mimina moto hapo ulipokaa. Pepo la mauti, pepo la mauti, jini la mauti, chomoka. Moto ndio huo, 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 toka hapo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto ndio huo, moto nakuwa, moto nakuwa, moto nakuwa. Na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu, na mimi na damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu, damu yenye moto, na mimi na damu ya Yesu, ikapite, ikatiririke, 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 ikakatekate hizo kamba, ikakatekate vifungo. Jini uliyomshika kwenye koo, uliyeshika maisha yake, uliyeshika maisha yake, moto katikati, na kuchoma kwa Yesu, na kuchoma kwa moto, na kutupa katikati, moto katika Yesu. Toka kifungo hicho, toka wewe pepo, toka wewe pepo, toka wewe pepo, toka wewe pepo. Moto ndio huo, moto huo, moto huo. Pepo la mauti, Subiani, Makata, nimekuona muda mrefu, nami nimekuona muda mrefu ukimtesa, ukimpa off, hauna mamlaka hapo, hata kufa bado ataishi. Toka, ondoka. Piga, mshike, mshike huyo, akiondoka na yeye muondoke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia moto, napeleka moto, moto kuteketeza, moto kwa Yesu. Roho ya uchawi, pepo la uchawi, uchawi wa mauti, mauti, wewe pepo la uchawi, pepo la uchawi uliyekuja kinyume kuleta mateso, leo nakuua kwa moto. Toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, na kuangamiza kwa moto, na kuteketeza kwa moto, moto wa Bwana, moto wa lambe, na kufunga kwa moto, na kuteketeza kwa moto. We pepo uletao mateso, na kuteketeza kwa moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kuangamiza kwa moto. Chomoka mahali hapo, huna mamlaka. Mauti uliyokusudia kuleta mauti, ondoka na mauti yako kwa jina la Yesu Kristo. Ondoa mauti yako hapo. Pepo wa kichawi, unasubiri nini hapa? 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 Mnafanya nini hapa? Una makao gani hapa? Ulikuja kufanya nini hapa? Majaribio yenu yote katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho, kila jaribio la kuzimu leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kama umetumwa ulete mateso, kuleta mauti, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Na kuangamiza ewe jini, na kuangamiza kwa moto. Toka mwachie, toka mwachie. Beatrice namuita katika jina la Yesu.
Ninamkomboa kutoka vifungo vya makaburini, namfungua kutoka majalani, namfungua kutoka makaburini, namfungua Beatrice, nafungua nyota yake, nafungua baraka zake. Ewe jini, ewe pepo, huna mamlaka hapo. Unasubiri nini? Aya, ondoka, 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 ondoka! Moto na mimina moto. Aya, ondoka! Moto katika moto kulambe, toka mara moja. Moto ndio huo. Nakata sauti yako, nakata mawasiliano yako, hautakuwa na mawasiliano tena. Aya, aya, mwisho, mwisho leo, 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 mwisho leo. Kila ulichomlisha, kila ulichomlisha, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye tumbo hilo, toka kila uchawi, toka kila uchawi, nguvu za kichawi, kila ulipokaa, kwenye mgongo, kwenye tumbo, toka mara moja, toka mara moja, toka mara moja, kila ulipokaa, kila uliposhika, toka mara moja, chomoka. Kilichoingia kwa chakula, kilichoingia kwa maji, kwenye tumbo hilo naachilia moto, napeleka moto. Leo ni mwisho. Chomoka mara moja, chomoka mara moja, toka, toka na mauti yako, vyakula vyako vyenye sumu, toka na mauti yako, toka na uchawi wako, toka na ushirikina wako, toka we mchawi, pepo la uchawi, toka, ondoka, toka, mwachie. Mmemtumikisha muda mrefu, mmempa mateso, toka, ondoka. Aya, nje mara moja, nje, ondoka, fungasha virago, toka, mwachie, toka kila mahali ulipokaa, kwenye tumbo lake, kwenye mwili mzima, toka na sumu zako, vyakula vya uliomlisha kwenye ndoto za usiku, memlisha nyama zenu, memlisha uchawi wenu, toka na uchawi wako, toka na uchawi wako, toka na vyakula vyako, toka na vyakula vyako, toka na sumu zako, kwa jina la Yesu. Maliza sumu vyako, vyakula ulivyoweka humu viondoke mara moja, mailizi uliyomlisha yaondoke humu, ulivyomweka kila ulipokaa, hasira uliyomjaza, sumu ulizomjaza kwenye kifua hichi, ondoka mara moja, kwenye koo, toka kwenye koo hili, kila sumu toka kwenye koo hili, toka mara moja. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Toka kwenye koo hili, toka kwenye koo hili, toka ulikokaa, vyakula vyako, yayusha vyakula vyako, nayusha vyakula vyako, nayusha vyakula vyako kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Kila ulichomezesha kitapikwe, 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 na mailizi yatapikwe, yawe ni madawa yatapikwe, yawe ni madawa, mailizi ya kichawi yatapikwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka leo, yayuka mara moja. Napeleka moto, napeleka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto, magandogando yote, sumu zote za kichawi, leta mchanga, leta mchanga, naweka moto, leta mchanga katika jina la Yesu. Natia moto, natia moto, hizo sumu zikatoke zilizomfunga kwenye tumbo hili, zilizomfunga kwenye koo lake. We jini, toka, ondoka. We uchawi wa mwanamke, mwanaume, natamka leo kila kusudio la majaribio ya kuzimu hautafanikiwa. Shetani kuangamiza, toka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, ondoka, kata kamba zako, toka, ondoka. Kila ulichofunga, kamata kwa nguvu, kila ulichofunga pitia nyayo zake, kila ulichofunga, kila ulichokanyaga kwa maji ya panda, hiyo nguvu naiua, naua hiyo nguvu, ewe pepo, na kuua kwa moto, na kuua kwa moto, na kuua kwa moto. Kila alichokanyaga, kilichoingia kupitia miguu hii, na ikomboa miguu yake toka kwenye uchawi, toka kwenye kuonewa. Kila kilichoingia kupitia miguu hii na ng'oa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya mauti ninaing'oa kwa jina la Yesu. Nguvu ya mauti, pepo la mauti, natamka leo ninamkomboa Maria kutoka utumwani katika jina la Yesu. Pepo la wendawazimu, pepo la wendawazimu, jini la wendawazimu, naachilia moto. Unasubiri nini hapa? Haya, mwachie huru, mwachie huru. Nakata mawasiliano yako, nataka mwachie mara moja, mwachie. Wewe ni nani? Wewe ni nani na unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa?
Unasubiri nini hapa? Tazama mateso yako juu ya mtoto huyu. Umeleta mateso na uharibifu juu ya Maria. Maria ninamkomboa kutoka usingizi wa makaburini, namkomboa kutoka kwenye usingizi wa kipepo, kumkomboa kutoka fikra za kipepo. Ninamkomboa Mary katika jina la Yesu. Ninamkomboa katika jina la Yesu. Navunja sauti zenu. Sauti zenu hazitakuwa na mamlaka tena. Hata sikia sauti zenu tena, wala kelele zenu tena. Roho za kichawi, nguvu za kichawi hazina mamlaka juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Natamka uzima, natamka uzima, navunja nguvu zenu. I broken, I broken, I broken. Ndavalo sando obrigado. Nazivunja katika jina la Yesu, naziseta. Hautasikia sauti hii katika jina la Yesu. Navunja maagano yako, navunja agano lako, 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 agano la makaburini, agano la majia panda, nalivunja agano lako kwa jina la Yesu. Nalivunja agano lako, naliseta kwa moto. Toka, mwachie katika jina la Yesu. Haya, achia amani yake, achia afya yake, achia uzima wake, nguvu ya mauti, pepo la mauti nje, pepo la mauti nje katika jina la Yesu. Na urejesha ufahamu wake ulioibiwa, na mkomboa kutoka utumwani, kutoka kwenye utumwa wa mateso, kutoka kwenye utumwa wa mateso, na urejesha ufahamu wake, na mkomboa Maria, na likomboa jina lake kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninamkomboa kutoka utumwani, utumwa uliomshikilia katika jina la Yesu. Ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, ninamkomboa kwa jina la Yesu. Wewe ni nani na ukae kwenye koo la mtoto huyu? Wewe ni nani uliyeng'ang'ania kwenye mwili huu? Ninakuuliza wewe ni nani unang'ang'ania hapa? Unasubiri nini hapa? Unasubiri nini hapa? Unafanya nini hapa? Umefanya makao hapa ya nini? Makao ya nini hapa? Makao ya nini? Hayo makao ya nini? Hayo makao umefanya kwa binti huyu ya nini? Makao ya nini? Makao ya nini? Makao ya nini? Makao yako ninayavunja. Uchifu wako nauvunja. Umalikia wako nauvunja. Kigoda chako nakivunja. Nakivunja. Kiwe cha mababu, kiwe cha mabibi. Nakivunja. Vunja katika jina. Vunjika hicho kitu. Na mzinga wako unavunjika. Madhabahu yako inavunjika, hiyo inavunjika. Imepasuka hiyo. Madhabahu inapasuka. Hiyo madhabahu waliojenga inapasuka. Madhabahu ya umalikia wa kusini, umalikia wa baharini, umalikia wa baharini mitoni inavunjika, inavunjika. Beatrice sio madhabahu, Beatrice sio madhabahu. Ninamkomboa kutoka kwenye madhabahu za mababu, madhabahu za kishirikina, madhabahu za kichawi. Ninamkomboa Beatrice kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamkomboa hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inaivunja, madhabahu ya kishirikina walioijenga kwa majina yake, walioijenga kwa matambaa yake, walioijenga kwa mavazi yake, walioijenga kwa kupitia vitu vyake, walioijenga kwa njia ya ndoto. Ninaivunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Maria. Simama juu kanisa zima. Ninakushukuru kwa ajili ya Maria. Ninakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu mponyaji. Ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwaminifu. Baba, ninamsogeza Maria, ninamkomboa kutoka utumwani, utumwa wa kishirikina, utumwa wa kichawi, utumwa wa wote wa kichawi, wa kichifu. Ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamkomboa kwa damu ya Yesu. Ninamkomboa kutoka utumwani. Ninamkomboa kutoka utumwani. Ninamkomboa kutoka utumwani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ninamkomboa kwa jina la Yesu. Tusikie kile Mungu ametenda kwake. Baada ya maombi haya na pale kabla hajaombewa alikuwa anasikia nini na sasa kimetokea nini? Naomba utulie na kamera yako unapochukua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunileta siku ya leo mahali hapa. Dadangu pale yani
Kualika labda kanisani.
ndiyo kanialika, kaniambia mdogo wangu twende tukasali. Lakini nimefika hapa nikawa najisikia vibaya sana. Nikawa nahisi yani kama yani joto ghafla, yani kizunguzungu.
Lakini baada ya sasa hivi naona nina amani.
Amen. Kwa hiyo Yesu ametenda kwake kwa sababu Yesu ni mwaminifu, ana nguvu, anaweza. Je, unatuahidi nini kuhusu Yesu? Unasemaje kuhusu Yesu na uponyaji anaotoa?
Yesu ni mweza wa yote.
Amen. Basi Mungu akubariki. Maria, je, una jambo unaweza ukasema nini? Unaona leo Mungu ametenda kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili tatizo halijanianza leo, limenianza muda sana, ila namshukuru Mungu kanifikisha mahali hapa. Kwa sasa najisikia amani sana.
Unajisikiaje na tatizo? Pole, lakini Yesu amekuponya. Amini kwamba Yesu amekuponya.
Amina.
Shukuru sana Yesu amekuponya.
Amina.
Unasikiaje sasa?
Kwa sasa najisikia amani kabisa, hamna lolote linalonipata.
Ni kwamba yeye anajisikia amani kile Yesu ametenda kwenye maisha yake. Mungu akubariki.